Yo, what's up my beautiful mommies and daddies? Bana, hii ni PMTV2. Mi naitwa Bessie Benny and right here siko peke yangu. Nipo na mrembo.
By the way, people, I think you know me. I am
Kwani wewe sio mrembo?
unanionaje? 10 over 10, 10 over 10. Aha, Zuchu anasema hivyo. Maana yake ni nini 10 over 10?
10 over 10.
Yani maana yake una hela, mrembo, you are blessed.
Zuna hela kumbe? Na sijui. Yalla.
Na hela nimezitoa wapi? Nimezitoa PMBet baada ya kujisajili kutoka kwao. Hivyo basi hata wewe mrembo unaweza ukajisajili kutoka pmbet.co.tz ukaweza kujitengenezea pesa zako na ukadrip kama hivi, ukaweza kushinda magari.
Ukawa mrembo kama Zuchu.
Yeah, so that's all baby girls.
Yes, bana, nipo na Zuchu.
Yeah.
So kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii kwenye kupita kwenye sana sana issues za kijamii, za entertainment na vitu kama hivyo, utakuwa umekutana na story ambayo inamuhusu mwanadada kutokea nchini Nigeria, mwigizaji Regina Daniel.
Yes. Nani huyo? Nani? Sijamsikia. Nani huyo?
Regina Daniel, taarifa hiyo ambapo yeye na mume wake Ned Nwoko imekwenda viral sana, na si Nigeria tu, imeenda mpaka nchi zingine huko wameipata hiyo taarifa.
Okay. Mi naona ni dunia nzima, yani like people wamekuwa surprised.
Yeah, kuna celebrity fulani hivi wa Nigeria alipost issue ya Regina hadi Cardi B amelike pale, so it's like imeenda viral sana hiyo story.
Yeah, ndio maana nikasema ni duniani nzima yani.
Yes, ukiangalia yule ni star, yani ukitaja moja ya mastaa wa Nollywood huwezi kumwacha kumtaja Regina Daniel, lakini pia mume wake ni mtu wa sasamba sasamba.
Sasamba. Yaani ukiachana ni mtu wa Sasamba pia ni chief huyu.
Yes, of course, afu pia ni mbunge, yupo kwenye issue za siasa. Kwa hiyo of course wao ni watu wakubwa wanajulikana.
Yeah, okay.
Sasa issue iliyotokea ni kwamba mwanamke huyu ilitoka video kwamba anapata unyanyasaji kutoka kwa mume wake, lakini baadaye mume wake akakanusha.
Ha? Kumbe udugu wangu, yani unavyoongea mpaka nywele zinahama. Kumbe umbea ndo ulinoga hivyo.
Kaa kwa kutulia ndugu yangu.
Ehe. Ehe, nitulie sasa.
Kwa hiyo yule mume wake ni kwamba alikuwa anamnyanyasa kwa ile video ilivyokuwa inaonyesha na maneno alikuwa akiongelewa pale.
Huyu alikuwa ananyanyaswa na mume wake.
Ehe. Yes, lakini baadaye mume wake akaja kukanusha kupitia social medias, akasema kwamba yeye mwanamke wake ni ameathirika na yani ni mtumiaji sana wa alcohol na madawa.
Bidada huyu Regina Daniel.
Ehe. Kwa yes, inafikia hatua mpaka anashindwa kupata yani anashindwa kutoa malezi mazuri kwa watoto wake, anaharibu vitu, anaingia kama kuna video umeiona.
Yes. Hii, uzuri video tunayo hapa.
Yes, ehe.
Kuna video ambayo ilitrend, dada yetu Regina alikuwa yupo like chumbani hivi kama yani kama chumbani ile sehemu ya room, lakini akawa anamshoot mwana.
Yes. Ehe. Yes, yupo room hivi.
Mimi nahisi alikuwa anajishoot jamani, maana alikuja akaconfirm.
Watu hiyo video yani imetafsiriwa vibaya sana.
Yani kwa mfano una mpenzi wako, si ndio? So sisi wadada sasa hivi naweza kusema sasa sijui Regina ni Gen Z kwa sababu ni mdogo.
Ni mdogo, yani vitu vya kisasa na miaka 25.
Alikuwa yes, unaona sasa.
She's still young.
Alikuwa anajirekodia zake. Sasa kwenye kujirekodia mimi sidhani kama alijua mpenzi wake ataweza kutokea. Alitokea mpenzi wake ghafla kana anapuu.
Anakojoa. Yes. Imeenda viral sana hiyo video na watu wakasema hiyo ndoa hiyo ipo mashakani sana kuachana. So baada ya vitu vyote hivyo kuhappen, mume wake sasa, kumbuka ana wanawake sita, akaonekana kwenye event moja ya kupokea tuzo akiwa na mke wa tano ambaye anaitwa Laila.
Laila, Mwarabu yule.
So yes, kwa kwenye katikati ya vitu ambavyo vinaendelea baina ya Regina na mume wake, yeye akaonekana na mke wa tano. Sasa imeleta mkanganyiko wa hisia. Umeona, baada ya ugomvi wake huyu kuonekana umekwenda mbali sana, watu wengi wametoa maoni yao. Sasa imeonekana like alikuwa anaishi kwenye ndoa hana amani, licha ya kuzaa watoto wawili, kudumu kwenye ndoa miaka 5, lakini alikuwepo pale for money.
Oh, sasa hapo unaweza kuelewa picha. Kwanza kuniambia msanii kutoka Nigeria ambaye ni Regina Daniel aliweza kuwa na yule mbabake, ameweza kusema mbabake kwa sababu ya pesa.
Yes, miaka 39 ni range kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Lakini tukiangalia kikawaida, mi naona sasa hivi imekuwa kama ni fashion kwa duniani kwamba binti mrembo miaka midogo kuwa na mbaba ni jambo la kawaida sana.
Yeah.
Kama tu hapa Bongo ipo kuna watu warembo na wana mbaba. Si ushanielewa? Sema tu kuna msemo mmoja alisema ukishakuwa na mbaba bwana kuna changamoto inabidi Ukubaliane nazo, especially huyo mtu akiwa anasasampa.
Sasa utumiaji wake wa madawa, wengi wanahusisha kwamba yeye alikuwa anatumia dawa kwa sababu unajua kuishi na mtu ambaye humpendi, like ni na mmefunga ndoa, wewe ni star, hujui utokaje. Kwa hiyo wanahusianisha kwamba alikuwa hana furaha, lakini yale maisha ya luxury alikuwa anapata.
Ndio kuna hiyo video naona hapo ina trend like.
Yes, hapo ndo alikuwa anasema sasa siwezi tena kuishi kwenye hii ndoa, nimechoka manyanyaso, alikuwa anaongea. Sasa hiyo ni tukija tu kibongobongo tukirelate na maisha ya Watanzania, wadada, wanawake kwa sasa hivi, of course, yani hawajionyeshi, lakini wapo wanawake wengi ambao wako na watu wenye waliowazidi umri ila hawana amani. Nakubaliana mimi? Ndio.
Ah, yes, by the way, wanasema hivi, kwa mfano mimi nikimfuatilia huyu dada binafsi anafanya kazi nzuri sana kwenye uigizaji, anafanya poa sana na anajua anachokifanya.
Yes, ni mwigizaji mzuri sana.
Pengine na ulishaniambia kwamba huyu dada aliolewa wakati yuko mdogo.
Alikuwa miaka 19.
Unajua miaka 19 rafiki yangu unaolewa na sembuse baba alikuwa kama na miaka tuseme labda
Alikuwa na miaka 54, 59, sijui ya 2019 hiyo.
yani range kama hiyo, ushanielewa? Kwa kuna ile ile kikawaida la kuna ile unajua sisi wanawake unaanza kupevuka, watu wanasema kuanzia miaka 18. Lakini mimi naona mtu ile akili yako kuweza kujitambua zaidi kama mtoto wa kike at least umefikisha miaka 25, 26. Hapo ndo unaweza ukasema okay, mimi nahitaji mwanaume wa design fulani wa kunioa, wa kuishi naye hata kama atakuwa na mapungufu fulani. Au mwingine anakuambia bwana, mimi sihitaji, nizae tu, niishi zangu maisha yangu, huyu mwanaume atahudumia tu huyu mtoto. Kwa pengine Regina Daniel labda kwa haya yote ambayo alikuwa amekutana nayo, pengine kamvumilia vitu vingi sana. Bwana nani ukoko? Nani?
Nedi.
Nedi.
Ukoko tena.
Anaitwa bwana nani?
Nedi Nwoko.
Nedi Nwoko. Nedi Nwoko. Kamvumilia vitu vingi sana.
Yes.
Ya, mpaka unajua mtu kuja hadharani na kuweza kuyazungumza, maana yake pengine ametaka na sisi wengine tuweze kujifunza, especially mabinti.
Sasa kwani kinachopelekea mpaka mabinti tuseme tu kwa this yani current situation ya dunia sasa hivi mpaka kwenda kudate na mwanaume amekuzidi almost 40 years ni kwamba yani
Ah, no, no, no. Ngoja nikwambie Besi. Sometimes love it's just comes. Yaani unajua kuna muda mapenzi yanakuja. Unaona kwa mfano Regina, labda alivyokuwa miaka 19 wakati anaolewa na baba alikuwa mpendi. Mimi nakwambia it's true. Pengine labda ile 20, 20 na ngapi?
wanasema mamake ndo aliyehusika kwenye masuala yote ya kulazimisha.
Lakini ukiangalia kuna videos baadhi alizokuwa na share kupitia ukurasa wake wa Instagram challenges, unaona kwamba this girl she respects mwanaume wake na anampenda.
He respect him, lakini kuna namna no issue ya kumpenda mimi hapo sikubaliani naye.
Na anampenda. Mimi nakwambia huyu anampenda.
No. Unajua rumors, no, rumors zilikuwa nyingi kwamba wameachana, yani rumors kama hizo zikupo nyingi kwamba wameachana, wamerudiana, zikupo nyingi.
Kwa sababu hebu niambie kuanzia miaka 19.
So mi naye kwa mi binafsi kwa namna ambavyo aka kadeda kalikuwepo na nini, ni kama vile alikuwa hampendi.
Sasa bado mdogo mdogo.
Yani yale mapenzi ya dhati hayakuwepo. Just because anaweza kuafford, yani mume wake anaweza kuafford kila anachokihitaji kutokana na ustaa wake, akaamua kustick pale.
Basi mimi binafsi naweza nikasema Regina Daniel na bwana nani?
Nedi Nwoko uko
Nedi Nwoko. Nedi Nwoko, bilionea.
milionea huyo ndugu yangu.
Mimi binafsi naweza kusema alikuwa anampenda. Siku zote kama mtu humpendi huwezi kumvumilia.
Wezi ushai kudate mtu amekuzidi hivyo umri?
Yaani iko hivyo. Yes, that's me kawaida, I'm really enjoy it.
Oh my gosh. Mi siwezi.
Yani, mi naweza. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, mtu yoyote hata wewe Teddy, Besi, hata wewe Besi, siku zote ukimpenda mtu utamvumilia.
Siwezi.
Unajua sometimes hata kusema mimi huyu kaka navumilia kisa na hela. Kama umpendi mzee, moyo unajua kutibu, no, so unajua kuna moyo afu kuna nafsi. Kuitibu nafsi uweze kuaccept. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo bidada pengine alimpenda, lakini baada ya matukio kuweza kwa mengi, afu akijiangalia yeye ni mke wa sita mwisho, akasema hapana, mimi kuna vijana vimwamba vimekaa hapa, ngoja nivute kamba. Yes.
Alright, bana, huyo ni Regina Daniel. We mwenyewe unaweza ukamfananisha na yoyote star yoyote wa TZ ambaye unaweza ukamuona uka drop your comment hapo ukashare na sisi situation kama hii ikitokea inakuwaje.
Yes, sure. Lakini pia wewe una ushauri gani kwa mabinti especially Gen Z kama sisi? Je, ni sahihi kuweza kuolewa na mwanaume ambaye ana pesa na amekutangulia, amekuzidi umri na haumpendi?
Ni sahihi? Ehe. Na haumpendi. Yes.
Na je pia kwa wewe mwanamke ambaye mwanaume ambaye amekuzidi umri, usicheke, kwa wewe mwanaume ambaye amekuzidi umri, ni kweli watu wanafuataga pesa au kunakuwa kuna mapenzi hapo ndani yake?
Kuna love? No.
Wewe una neno gani la kushauri au la kudrop?
Mimi hapa hapana jibu, hapana.
Basi mi nataka mtazamaji kupitia PMTV2 aende akadrop comment yake hapo, lakini pia make sure una share kwa wadada wote hii video.
Yeah.
Wanaume sawa, endelea kushare nao, lakini especially wadada, hebu share ili tuweze kupata comments nyingi na watu waweze kujifunza pengine kwa hayo mawili matatu ambao walikuwa nayo. Together we say
Yes, you original. Stay tuned. Bye.
bye bye.